Hey guys, welcome to Pure Africa TV. Remember, this is the home of African content as well as the destination of your choice. Tuko hapa na mrembo Catherine. Catherine, sasa
Niko fiti, Evans.
asante sana. Christmas imekuwaje jameni?
Krismasi imebamba, alafu masaa yamekuwa machache mno ni kama.
Unajua they say when something it is interesting, the time seems to be very short.
Kabisa. Naam.
Lakini hata kama ilikuwa short kwako, kumbuka kuna mtu amekuwa na siku mrefu ile ambayo haijaionekana.
Ni kweli.
Yeah.
Naam, kuna
As long as people were enjoying, remember there's somebody who is on the bed sickling.
Kweli, ndio.
Somebody was also traveling.
Naam.
Somebody there were also some accidents.
Nakupata.
Yeah, and our viewers as well as our listeners, sorry, should know it clear that even if it is the festive season, I know people are traveling from one place to the other. Watu wanasafiri hapa na pale, lakini cha muhimu ni kuzingatia kanuni na sheria za barabarani ili pamoja
Kweli. Poteze maisha.
Tusipoteze maisha bila shaka.
Kweli.
Unajua there's something very just very disappointing ya kwamba ndo hiyo Christmas imekaribia ama ndo hiyo New Year imekaribia. Sasa hivi watu wengi wanasafiri, wanataka kuungana na familia wao pale, alafu kwa bahati mbaya ukakosa kuzingatia kanuni na vile vile sheria za barabara, then you end up
Kweli. Losing your life.
losing your life in a road accident. Very paining. So it is good as our listeners and as well as our viewers, wenye wanatusikiliza na wenye wanatuona, ni vizuri tuzingatie kanuni na sheria za barabara. I think that is clear.
Shwari.
Yeah, I tell you, this is Pure Africa TV, eh? Coming to you live from Kehancha in Migori County. The long, long awaited has finally come. My name is Evans Odhiambo. It is 9 minutes past 2. Ni saa 8 pale dakika ni 9. Dakika 9 baada ya saa 8 vile vile nachukua fursa ya pekee sana ya kukukaribisha uwe nasi katika break. Tutakuwa tukikuletea breakfast show na kumbuka tutakuwa tukiangazia gazeti na vile vile newspaper kwa umakini sana. Tutakuwa tukiziangazia sana kwa ukamilifu na vile vile tutakuwa tukihost hapa wanasiasa ambao watatusaidia kuangazia mambo ya siasa. Huh? Political heat is now on the rise again. I just want to tell you that those are just the briefs, but the juice of it you'll be getting every day. Remember, it will be on the weekdays as from Monday to Friday. Evazo mtoto wa Soba will be there with you together with Catherine. Eh?
Sigano mwenyewe.
Mtoto mrembo sana, ama wewe si mrembo ama wewe si mtoto?
Mimi ni mrembo. Kio muonekano si unacheki tu ama
Unajua kitu moja najua na madem, kila mtu anataka aitwe mtoto. Sijajua mbona, ha?
Kweli.
Mbona hata umepata hata mama wa 40s, aki ukimwita mama so and so atakwambia nini?
Hatutaki tuwe wazee.
"Nilikuzaa wewe, mbona unaniita mama?" Ladies always want to be called babies, children. Sijaelewa mbona, but then mbona mnataka muitwe watoto hata kama mmekuwa mtu mkubwa?
Unajua Evans, mwanzo tuliumbwa hivyo. We binadamu mwenyewe, yani wa kwanza alikuwa mwanaume. Sasa yeye ndiye alitangulia kuona nini? Jua. Sisi bado sasa tulivyotoka kwa mbavu yake tulikuja nyuma yake. Sasa unaona si bado si ni watoto, tulikuja nyuma yenu. Sasa mtuite tu wadogo wadogo, yani ndio tunafurahi.
Si ati mko na tutabia tu watoto?
Hatuna tabia za utoto hata.
Asante sana, asante sana.
Ndio hivyo.
Asante sana. It is 11 minutes past 2 o'clock and these are the top news stories lined up for you, viewer. Uhuru Raila mourn Tutu. Uhuru says Tutu's passing is a big blow to the continent.
And to the next head news story or top news stories is the party's law. MPs now want Supreme Court out. The MPs wants the decisions of the political parties tribunal to have the same force as those of the High Court. Remember what you need to know about the COVID-19 booster shot. A booster shot is given to those who have had the vaccine for at least 6 months. So if you need to get the booster, remember you must have taken the vaccine prior in 6 months.
Kweli.
Then again, there's something very funny with Kenyans nowadays. Unapata ya kwamba mtu anataka kuchagua vaccine, not knowing in mind that vaccine zote zimethibitishwa na Wizara ya Afya na zote zikaonekana ni sawa.
Kweli.
Unapata mtu anasema mara, oh, mimi nataka Johnson and Johnson, mimi nataka 2EP Pfizer, mimi nataka Oxford AstraZeneca, if not staki. Sijui mbona watu wakaanza kuchagua vaccine tena even after they have been all confirmed by the Ministry of Health, and not just the Ministry of Health, World Health Organization, The whole continent of the whole world.
Naam, naam.
And again, people are choosing the vaccines. A very important message to our viewers and listeners as well. Please take the vaccines. I tell you, COVID is real. COVID is real. And remember, right now we are staying with Omicron vaccine.
Kweli.
Inaenea haraka sana. Unajua kitu moja ambacho ni funny sana na Omicron, the speed of transmission is very high compared to the Delta variant.
Hai.
Omicron will spread very fast. In a group of 10, if just a single person has the Omicron variant, by the end of that meeting, I want to tell you, whether it was a meeting of 5 minutes, by the end of it, be assured that the all 10 people will be having the vaccines.
Yeah. Yeah. Kweli.
Yeah, so we must take care. We must take care. Umetuandalia nini, Catherine?
Na tukiangalia katika hiyo swala tu la COVID, kesi zimeenda juu sana. Kwa sababu sasa hivi kesi mpya ambazo zimeripotiwa ni 1199. Unaona imepanda kwa kipindi tu kidogo tu.
Sana sana inazidi kupanda.
Imepanda. Sababu jana kesi zilikuwa 82. Alafu sasa hivi zimeruka tu mara moja mpaka 1196. Maongezi yameenda juu sana, ni kama ni sababu ya hii sherehe ya Krismasi, watu wamekutana, watu wamefanya kila kitu kwa umoja, yani imekuja juu sana. Alafu sasa tukiangalia idadi ya maambukizi kwa ujumla imekuja 2082,554. Unaona katika tena hii idadi imeenda tena juu mno.
Lakini kenye iko watu wanasema sherehe lazima ipigwe, lakini jameni, tupige sherehe tukizingatia kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona.
Kweli kabisa.
Najua now it's more than a year tangu COVID ingie humu nchini, lakini utapata ya kwamba kuna mtu ajai toa pesa yake kununua barakoa, hata ajai piga bei ya barakoa, ajui.
Kweli. Kweli, kweli. Naam, naam.
Ajui barakoa inauzwa aje.
Ehe.
Lakini anasikia tukitangaza kila siku, vaeni barakoa, tumieni maji yanayotiririka na sabuni kunawa. Anasikia ni story tu.
Ama labda apewe ya bure, alafu akainue aeke kwenye kichwa kuliko mapuani na mdomoni. Naam.
Alafu Mwenyezi Mungu ni mzuri sana, unapata amelinda hao watu wote, wanasikia hadi to this extent a very sensitive but a very sensitive matter, but they take it on a very light note.
Kabisa.
Unapata mtu anasema mara oh, COVID ni gava ina manipulate numbers, hiyo kitu haiko real.
Yeah.
I want to tell you, my listener, my viewer, COVID-19 is real. Let's observe the measures, guys, and together we'll be all right.
Real kabisa. Yeah.
Eh?
Yeah.
Another information I'm seeing here, the CS for Education, George Magoha. Magoha has talked again. He's saying this time round, hakuna shule yenye itafungwa because of COVID. Nasema COVID is real, it has been there and it will be there We must just observe the COVID-19 prevention measures as we continue with our learning to the students.
Yeah, kabisa.
Najua sometimes wanafunzi pia hukuwa funny sana. Unapata wanasema COVID-19 imezidi, this time round hatutakuwa tukienda shule. Unapata a candidate is celebrating for that. Is it something worth celebration really?
Not really.
Eh? Ama mwanafunzi ni mwanafunzi. Ha?
Wanafunzi tu, bado watoto.
A form 4 celebrating, ha? Akisikia kwamba watu hawataenda shule kwa sababu ya ongezeko la COVID-19. Eh? So a good message to the form 4s, huh? And to the classes. Remember your examinations zitakuwa vile ziliratibiwa hapo awali. Hakuna mabadiliko. Kwa hivyo wewe kama unatarajia kwamba huenda COVID ikaongezeka na ukose kwenda shule, that's not there. Your exams are there waiting for you. Na COVID iko there. We have to get vaccinated and we have to observe all the COVID-19 prevention measures. Remember, those that are now above 15 years or those wenye wameattain 15 years kwenda juu, sahii wamekubalika kupata chanjo.
Kabisa.
Wote wanaweza pata chanjo, hawataathirika kivyovyote.
Naam.
With mrembo
Catherine Sigano mwenyewe, na ukitaka kutupata katika Twitter handle yetu ni @CatherineSigano na Facebook yetu ni Radio Pure Africa.
Yes.
Na vile vile unaweza tupigia simu live kwa nambari 0722446632. Mimi ni Catherine Sigano.
Evans Odhiambo aka mtoto wa Suba. Bila shaka kumbuka, tuko na app yetu very unique to the Pure Africa TV. I tell you, we have begun on a very high note.
No.
Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto.
Sana tena, ndiyo.
Sasa kama unataka app, ni app itakuwa ni PA. App inaitwa PATV. Ukisha install pale kwa simu yako ukiwa na smartphone pale, utakuwa unatupata vizuri moja kwa moja hata uko wapi.
Naam. Kweli. Ndiyo. Kabisa.
Watu wangu wa Nyanza region wote, nyinyi mnatupata. Alafu I want to assure you that we are broadcasting to the whole continent, eh? Watu wangu wa Africa and even past the Africa. So this is the place to be. This is the place to be. African content, other content, political issues, news stories here, documentaries, articles, everything is here.
Zote kwa
Get is here. This is home.
Kabisa. Wanabiashara pia hawaachwi nyuma, zote.
Yes, vile vile.
Kabisa.
Yeah. If you want to advertise with us, you will get us. And we'll do you the best service you've ever seen.
Kweli.
Yes. Kumbuka, in a short while, we'll be having our visitors or our guests for today. My name is Evans Odhiambo.
Nami ni Catherine Sigano.
Bye.